Mwenyezi Mungu ametusaidia, mechi ilikuwa ngumu, lakini wachezaji wetu licha ya kuwa na uchovu, alhamdulillah wameingia kwa fighting spirit kubwa, wamepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri. Tunakwenda robo finali sasa inshallah. No, unapokuwa ni timu kubwa against timu kama Dodoma ambayo mpo kwenye knockout, inabidi dakika za mwanzoni uwape message ya kuwaogopesha wasije wakawa wacheza wakiwa comfortable. Ndio maana ukiangalia tulivyoanza mpira first half, tulivyoanza mpira second half inafanana. Tumeanza kwa kasi ili kuwarudisha nyuma kidogo. Lakini timu nzuri sana Dodoma, wameweza kutugia upinzani mzuri na naamini isingekuwa Yanga, ingekuwa timu nyingine, Dodoma huenda ingefuzu robo finali. Lakini kwa sababu ni quality ya Yanga tumeweza kuwadhibiti na alhamdulillah tumedumukia sasa robo finali ya kombe la CRDB. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatua zinaanza kusogea. Hatua zinaanza kusogea kwa sababu tunapata mafanikio mazuri. Tumeshafuzu maana kwenye kombe hili la CRDB tumekwenda robo finali. Hatua namba 2 ni kwenda kwenye ligi kuongeza gap ya point kati yetu na wanaotufuatia. Ukiangalia msimamo ulivyo bado sio msimamo wa kusema kwamba tuwe comfortable, shughuli imeisha. Tuna kazi kubwa ya kufanya kama Yanga, tuna kazi kubwa ya kufanya viongozi, mashabiki wetu, lakini pia na wachezaji wetu kwa ujumla, kuhakikisha tunapambana ile gap pale kwenye ligi linaongezeka. Bana muachekecha, amuachekecha, amuachekecha, nifunge na kulia, wakasema hapana, naenda kushoto.
Kachukua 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 kachukua.
Nifunge na kushoto, hawajajibu, katandika.
Kushoto.
Didier Drogba. Unajua nimekaa pale jukwani nikasema Didier Drogba. Sijui aliwakosa wapi wale Masandawana. Baba imeniuma baba wewe. Niambia uliwakosa wapi Masandawana baba? Kama ndio sio riski ndugu yangu. Mungu ametuandikia leo, tulikosa siku.
Mungu akuandika.
Lakini ndio hivyo, ni kijana mdogo na mimi ninachompendea Mzize mentality yake, na hii inaiongea very serious ili watu wengine wapate uelewa. Mentality ya Mzize ndio inamtofautisha yeye na wachezaji wengine. Ana umri mdogo, anafanya makosa lakini haogopi kujaribu tena. Kwa umri wake, pressure ambayo anapitia timu kubwa kama Yanga, angeshatoka njiani. Lakini angalia composure yake, anafanya mistake lakini akipewa nafasi tena haogopi kupambana kwa ajili ya timu. Niseme alhamdulillah tumeshinda na Mzize ameonyesha kiwango bora.